Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Yes, it's Monday ya Septemba 25, 2023. Tumekutana tena ndani ya Sports Gear, tumekutana tena ndani ya PMTV kwa ajili ya kuzungumza kimichezo ambayo imetokea especially kwa weekend hii hapa. Jumatatu inakuwa ni siku yetu nzuri kabisa ya kufanya round up kwa kile ambacho kimetokea weekend hii, kwa kile ambacho kinatarajiwa pia kutokea leo kwenye michezo, huku tukiwa tunaamua saa wa kuangazia ni nini ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za magazeti ya kimichezo ya hapa nyumbani nchini Tanzania. Na nitakuwa na gazeti la Mwanaspoti leo hii pamoja na gazeti la Champion ambapo kurasa zake za kwanza zimesheheni. Na sisi hapa tutakuwa na gia mbili leo hii, ambayo gia ya kwanza tutaangazia taarifa za kimichezo za hapa ndani, lakini gia ya pili tutakuja kuangalia taarifa za kimichezo ambazo zimetokea kule barani Ulaya. Kutakuwa kuna mechi pia ambazo zimechezwa weekend hii, mechi kali sana zimechezwa, Spain zimechezwa, lakini vile vile EPL tutakuja kuangazia hapa hapa kwenye gia namba 2. Lakini mimi nakuitwa Just Julius, ambapo leo hii nitakuwa na Sistinho pamoja na mzee wa Toronto Juma Shabani. Mko fresh?
Kama kawa.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Wazima kabisa? Wazima?
Wazima?
Uzima upo,
Wazima?
Naam.
uzima upo, uhakika nao.
Una uhakika? Basi sawa, maana usiseme mzima kumbe una uhakika.
Uhakika nao.
Unajuaje kama wewe ni mzima?
Uzima ni nini?
Yaani ukifanya nini unajua kama wewe ni mzima?
Uzima ni pale ambapo unapolala na ukaamka salama, huo ndo uzima.
Basi kama ni hivyo, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni jambo pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali ambayo inayotokea.
Na kwa sababu ilikuwa weekend, tumwombe msamaha.
Kwa sababu ilikuwa weekend ndo tu.
Tumwombe msamaha.
Kwani
Tumshukuru kwanza kwa sababu tumefika wakati huu. Kwa sababu ilikuwa weekend, tumwombe msamaha na kwa sababu kuna mengi sana yanayotokea weekend.
Oh, umefanya nini weekend?
Lakini weekend inayojumuisha
Wewe umefanya nini weekend? Mbona unaanza kujihami mapema hivi?
I'm a human being, I'm not perfect.
Sawa.
Lakini tunamuomba baraka na neema kwa ajili ya Jumatatu na siku
Yaani
Na wiki kwa ujumla.
zingine 7 zinazokuja.
wakushukuru sana pia ni mashabiki wa Manchester kwa sababu ndo wameanza ligi.
Kwa sababu ndo wameanza ligi.
Kwa sababu nasikia kwamba walikuwa kumbe pre-season, kwa hiyo juzi ndo wameanza ligi.
Ndo wameanza ligi.
Kwa hiyo tuanze sasa kwanza kukimbizana tuone mambo yatakuwaje.
Tutaona na ndugu zetu wa Chelsea na wenyewe wanafanya nini.
Chelsea bado wako pre-season.
Maana wao wenyewe bado wako pre-season.
Bado wako pre-season na nimeona wachambuzi wengi pia washatabiri kwamba Arsenal haitakuwa kwenye mbio za ubingwa.
Wazoeane kwanza.
Arsenal itakuwa kwenye mbio za ubingwa.
Haitakuwa kwenye mbio za ubingwa kama ilivyokuwa msimu uliopita.
Bwana we.
Kwa hiyo tusubiri kuona maajabu mengi.
Kwani kwa nini?
Spirit ya msimu uliopita na msimu huu vitu viwili tofauti.
Kwamba spirit hakuna.
Tempa yao kidogo kama imefanyaje?
Imeshuka.
Imeshuka kwa sababu kwenye mechi tano mpaka sasa hivi wameshinda mechi tatu, wametoka sare mechi mbili, mechi ya sita wanaenda kukutana dhidi ya Pep Guardiola. Kwa hiyo pale ana
Baada ya hapo ana mechi na Brighton, ana mechi na Man U, ana mechi na Newcastle.
Man U tayari
Yes, ana mechi na Newcastle na Brighton.
na Brighton.
Do.
Yaani ana Man City, Brighton, Newcastle United.
Na ukipata historia kwamba Newcastle jana kampiga mtu bao 8. 8 ni nyingi sana.
Wako moto. Champions League mechi ya kwanza wametoka sare dhidi ya AC Milan wakiwa ugenini. Kwa hiyo tuangalie namna gani ambavyo Mikel Arteta,
Ana fixture ngumu.
sema shida moja tu hawa wanachonishangazaga Arsenal. Mechi ikienda dakika ya 90 wakiwa wanaongoza huwa wanaongezewa dakika 2 3.
Naona comeback.
Ila matokeo yakiwa bila bila huwa wanaongezwa dakika 10. Sijajua bingwa anatafutwa msimu huu au inakuwa vipi.
Kwenye hapo
Lakini nadhani nilikwambia pia msimu uliopita kwamba inawezekana hizi kelele bingwa aga anaandaliwa.
itajulikana tu.
Niwakwambia hata kwa wenzetu kule bingwa huwa anaandaliwa kutokana na sababu nyingi sana za kibiashara. Arsenal kibiashara wako vizuri sana. Na kuanzia msimu uliopita ukiangalia timu pekee ambayo ilikuwa inauza tiketi kwa bei ghali ilikuwa ni klabu ya Arsenal pekee. Kwa hiyo inawezekana
Hivi kama ni biashara Juma, kama ulivyosema, kwa nini bingwa asiandaliwe Man U? Kwa sababu ndio timu ambayo kibiashara duniani inaongoza kwenye kuuza merchandise, kuuza tickets, kuuza bidhaa za timu.
Yeah.
Merchandise inamaanisha bidhaa za timu, tickets, lakini mtaji wa mashabiki, umeona?
Man U ndio inaongoza duniani kwenye timu zote. Then ukija kwenye biashara, kwa maana utajiri utakuja kwa kina Madrid, lakini overall kwa biashara ni Man U. Kwa nini Man U asiandaliwe kwa ubingwa?
Kwa sababu una kitu kimoja, unakumbuka Yanga baada ya kuchukua ubingwa, baada ya Simba kuchukua back to back mara 4, unaona balaa lilolifanya. Kwa hiyo kuna namna ya kitu anachotaka kukitengeneza. Hata Liverpool wakati anachukua ubingwa baada ya miaka 30, tulikuwa tunaona yani ile vibe ilikuwa kubwa, video assistance referee namna gani ilivyokuwa inawasaidia Liverpool, matokeo kadhaa ambayo unaona kabisa mwamuzi hapa kafunika tuta, lakini Liverpool alikuwa anapita.
Hype ilikuwa kubwa.
Kwa hiyo inawezekana kuangalia kwa Arsenal kwamba hawajachukua ubingwa muda mrefu, na mwakani inshallah panapo majaliwa 2024 Arsenal wanaenda kufikisha miaka 20 pasipo kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kuna kila aina au mazingira ambayo yanatengenezwa kwa Arsenal kwenda kuchukua ubingwa zaidi. Na hii sio mara ya kwanza Arsenal kuongezwa dakika 10 endapo matokeo jinsi yanavyokuwa hivi.
Basi sawa, sisi tuna mengi sana ya kuzungumza leo hii, tukianzia hapa nyumbani, na kwa sasa hivi basi moja kwa moja tuende tukaipull gia yetu ya kwanza.
Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, tunaipoa gia ya kwanza tukianza kuzungumza michezo, lakini tukiwa tuko sambamba kabisa na Playmaster ambao anakuletea promotion ya Royal Sports ambapo unaweza kuondoka na pikipiki kila wiki. Lakini vile vile simu janja zinatoka 4 kila wiki, bila kusahau vitita vya pesa vinatoka kila wiki. Hii ni promotion ya Royal Sports ambapo kwa yule ambaye atakuwa amenufaika kupata mkeka wake ukatiki vizuri, basi moja kwa moja anaingizwa kwenye draw ya kushindania hizi zawadi. Na yule ambaye atakuwa amejikusanyia points nyingi zaidi kwenye mkeka wake ndio anakuwa mshindi wa kwanza kwa wiki, na wengine hivyo hivyo, kuna mshindi wa pili mpaka watano ambao wanachukua simu, lakini mshindi wa sita mpaka 100 hawa wakichukua pesa tofauti tofauti kulingana na kiwango ambacho yeye atakuwa amejikusanyia cha alama kwenye ile leaderboard ya Royal Sports. Kwa hiyo endelea kubashiri, endelea kutengeneza mikeka yako na PMBet ili uweze kunufaika na bidhaa nyingine kama hizi. Lakini leo hii bali na kutazama kituandiko kwenye kurasa za magazeti, kuna siku tulikuwa tunazungumza hapa kuhusiana na kauli ya Ahmed Ally. Ahmed Ally kuna siku tuliwahi kumjadili hapa, alizungumza kwamba wao wanafurahishwa na matokeo ambayo yanapatikana na kikosi cha Simba, lakini hawafurahishwi na namna ambavyo timu inavyocheza.
Yeah.
Na hii sasa sio tu kwa Ahmed Ally, kama you can imagine kama Ahmed Ally ameongea hivi, basi ina maana ni almost mashabiki wote wa Simba ndio wanakuwa wanafeel hivyo. Yaani wanavyoitazama Simba wanakuwa hawaridhishwi na vile ambavyo inacheza. Sasa hivi ukiwafuatilia mashabiki karibu wote wale ambao wanakuwa wako wazi kuzungumza, mtu anazungumza.
Wameenda na huo upepo.
Tulikuja Ijumaa hapa tulikuwa na Mchome, unakumbuka?
Yeah.
Ijumaa tulikuwa na Mchome hapa. Mchome alizungumza vitu vingi sana, alisema yani sisi tunavyoiangalia Yanga tunatamani sisi ndio sisi tungekuwa tunacheza vile, lakini Robertinho amekuwa na mapungufu mengi sana kwenye kikosi chake, anavyokipangilia, rotation kukosekana kwenye kikosi. Kwa hiyo ni mengi sana mashabiki wa Simba hawafurahishwi nayo, mbali na kuwa Simba inaendelea kupata matokeo. Yaani kutokuwa na Simba kwamba haichezi vizuri haimaanishi kwamba matokeo hayapatikani. Kwa hiyo mimi nataka leo tujadili kitu kimoja. Nataka mniambie kitu kimoja. Kucheza vizuri ni kupi? Kwa sababu mimi naamini football is all about goals, it's all about points, it's all about winning. Yaani pale unaposhinda kwenye mpira wa miguu, hicho ndicho ambacho kinamata zaidi.
Yeah.
Sasa ni nini ambacho kinahitajika tofauti na kile ambacho wanasimba wenyewe wanachokitaka, kucheza mpira mzuri? Mpira mzuri ni upi hasa? Yaani ni nini ambacho kinatakiwa kiwepo ili kwamba tuweze kuutafsiri kwamba huu ni mpira mzuri?
Kuna kitu kimoja ambacho naweza nikakizungumza zaidi. Unajua kila mwalimu huwa anakuja na falsafa yake kuhakikisha kwamba cha kwanza kutimiza malengo ya klabu, kwa sababu kwenye mkataba lazima muweze kusainishana kwamba tunakuajiri kama mwalimu wa timu, lakini tuna malengo yetu kadhaa. Nadhani hata kwa upande wa Robertinho aliambiwa vile vile timu yetu ina msimu mmoja haijachukua ubingwa, lakini nyuma pale tumechukua back to back mara 4 zaidi, lakini kwa msimu uliopita tukufanikiwa kuweza kufanyaje, kuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo malengo yetu tunataka msimu ujao timu ipambane iweze kufanyaje, iweze kuchukua ubingwa. Kwa hiyo nadhani Cha kwanza ni hicho, lakini Simba anahitaji zaidi kuweza kurejesha mataji ambayo ameweza kuyapoteza kwa misimu miwili ya hivi karibuni, na msimu huu ameanza na kombe la Ngao ya Jamii, tumeona ameenda wamechukua. Timu haikucheza kama mashabiki ambavyo wanavyotarajia na haikufunga magoli kama ambavyo pia mashabiki walivyokuwa wakitarajia. Simba imekuja kufunga magoli kwenye mechi ya fainali, tena kwenye mikwaju ya penalty zaidi. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba kila mwalimu amekuwa na malengo namna gani ambavyo anaweza akafikia ndoto za klabu kwa jinsi ambavyo yeye pamoja na uongozi wamefanyaje, wamepangiana zaidi. Lakini nataka niwakumbushe kitu kimoja. Simba ambayo ilikuwa inacheza vizuri, kwa bahati mbaya ama bahati nzuri, kwa ile ambayo wao walikuwa wanaitaka na changamoto na mazingira, bado ilishindwa pia kuweza kufanyaje, kuweza kufika vizuri.
Okay.
Simba kwenye misimu mitano imeishia kwenye upande wa hatua ya group stage pamoja na hatua ya robo finali zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo ukiangalia Robertinho amekuja na staili ambayo pengine inaweza ikamfanya kuwa bora kufikia zaidi malengo ambayo klabu pamoja na uongozi wa timu wamekuwa wakiyataka.
Juma, umeongea kitu kimoja hapo, umesema Simba ambayo ilikuwa inacheza vizuri haikuweza kufikia mafanikio.
Yeah. Mafanikio.
Ile Simba ilikuwa inacheza vizuri ilikuwa inachezaje? Na sasa hivi Simba ambayo haichezi vizuri inachezaje?
Na muongezee swali hapo kwamba kucheza vizuri kuna tafsiri huwa kwenye kitendo gani? Yaani kufunga magoli mengi, labda kufanyaje sana, ndo sisi tutafsiri kucheza vizuri.
Yeah. Kucheza vizuri kwa upande wa mashabiki, kitu ambacho najaribu kuvuta picha na kuingia kwenye mioyo yao, wanataka chenga ziwe nyingi, tobo dari ziwe nyingi.
Okay.
Lakini ukiangalia wiki iliyopita tulikuwa na 16 akaniambia kwamba ukiangalia toka ligi ianze mpaka sasa hivi kwenye hizi mechi 4 mpaka 3, timu pekee ambayo imeongoza kwa kupiga pasi nyingi ni Simba hawa ambao leo wanaimba kwamba hawachezi vizuri.
Hawachezi vizuri.
Labda ni kwamba mwalimu amekuja kubadilisha system kidogo tu katika upande wa huu msimu. Msimu uliopita tuliona system ya Simba ilikuwa ina accommodate kila mchezaji kuwa na uwezo pia kuweza kufanyaje, wa kuweza kufunga. Tumeona baadhi ya wachezaji wengi wamemaliza ligi wakiwa na double figure, John Raphael Bocco, Saido Ntibazonkiza, Jean Baleke pia alikuwa na double figure, Moses Phiri, umeona. Kwa hiyo walikuwa na zaidi ya wachezaji wanne ambao walofunga double figure. Lakini kwa msimu huu kidogo mambo yamekuwa tofauti. Robertinho amekuja na kitu cha tofauti kidogo kwamba ameibadilisha timu kwenye kuitengeneza, kila mmoja akawa anafunga. Timu ameitengeneza kwa ajili ya kumzunguka mchezaji mmoja ambaye pia ni Jean Baleke. Na yeye pia mwenyewe ameweka wazi, amesema kama hatakuwa na majeraha katika upande wa huu msimu, target namba 1 ni kuweza kufunga goli 20 plus, kuhakikisha kwamba anaenda zaidi kwenda kuisaidia timu yake kuweza kuwa na magoli mengi, lakini na kuvuna pointi nyingi kila mechi ambazo atakazo na kufanyaje kwenda kukutana nazo. Kwa hiyo ni mabadiliko tu ya system ambayo pia mashabiki wanapaswa kuweza kufanyaje, kuweza kuielewa. Hii falsafa ndio ilimfanya Robertinho kuweza kutoboa kwenye hatua ya group stage kwenye upande wa msimu uliopita. Kama unakumbuka mechi ya kwanza dhidi ya Vipers, Simba hawakucheza kama mashabiki walivyokuwa wakitaka, lakini walipata ushindi ugenini, wakaja Benjamin Mkapa wakacheza jinsi ambavyo mashabiki walivyokuwa wataki na wakapata matokeo. Lakini wakisema wacheze kama mashabiki jinsi wanavyotaka, ndo Simba unaiona inaingia kwenye dhahma ile ile. Wamecheza dhidi ya Raja Casablanca wakafungwa goli 3 Benjamin Mkapa, lakini angalia namna ambavyo walivyokuwa na nidhamu dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo uliochezeka hapa Benjamin Mkapa. Simba walikuwa wanasubiri Wydad Casablanca wacheze mpira, wenyewe wanapola mashambulizi ya kushtukiza, wanaenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kutengeneza nafasi na wakafunga goli moja. Mpaka mechi iliyofuata ya nyumbani pia ilikuwa ngumu kwa sababu ya system ya mwalimu. Kwa hiyo inawezekana mbinu nadhani ndo zimekuwa bora zaidi kwa upande wa Robertinho kuliko jinsi ambavyo mashabiki wanavyotaka kuiona timu ikicheza. Na watu wanaikompea Yanga pamoja na Simba ndo wanakuja kunasibisha kwamba timu yetu haichezi vizuri. Kilichotokea ni kwamba kila mmoja kahama kwenye mfumo wake kaenda kwenye mfumo wa mwenzake. Yanga msimu uliopita ilikuwa imetengenezwa kwa ajili ya kumzunguka mchezaji mmoja, ndio maana alikuwa na struggle sana. Ukiangalia kwamba kuna mechi ambazo Mayele hafungi, basi Yanga walikuwa wanapitia kipindi kigumu, lakini wamekuja wamechange falsafa, kila mmoja sasa hivi anafunga kwa uwezo wake. Unaiona timu ambayo imekuwa ikifunga idadi kubwa sana ya magoli. Lakini kitu kingine ni kwamba inawezekana wakawa wanamlaumu mwalimu, lakini pia na performance za wachezaji zimekuwa zikichangia, kwa sababu kuna mechi ambazo Haumuoni Onana kwenye kiwango chake bora. Mwalimu anaweza akamuingiza Saido dakika 10 akaonyesha kitu na mwalimu akampa muda mechi ijayo, lakini pia asifanyaje, asionyeshe kitu. Kwa hiyo performance za kupanda na kushuka kwa upande wa wachezaji wa Simba na zenyewe pia zinachangia kuweza kuona hizi kelele kwa upande wa mashabiki.
Okay. Sistinho, wewe kwako mpira mzuri ni upi hasa? Kwa sababu Juma kwa upande wake anasema inategemea na falsafa ya mwalimu. Mwalimu atakavyoamua yeye kuingia, basi ili mradi matokeo yanapatikana, huo ndo mpira mzuri.
Sipo mbali na Juma, nitarely kwenye alichokisema kwa maana kwamba kila kitu kinategemeana na falsafa ya mwalimu. Falsafa ya mwalimu humu ndo kuna staili za uchezaji, kuna mifumo ya uchezaji, kuna vitu tofauti ambavyo ndo vinasindikiza ile philosophy yake. Kwa nini tutegemee falsafa ya mwalimu? Whatever atakavyocheza, lakini kikubwa zaidi ni malengo. Unajua hawa walimu au makocha wa mpira wa miguu ni kama wakandarasi kwenye hizi project za serikali. Project yetu bwana sisi ni kitu fulani, inalenga kitu fulani kwa muda fulani, si ndivyo? Mmempa mwalimu contract ya muda fulani, mmempa malengo fulani, asipoyafikia si mnamfukuza. Kwa nini hapa katikati waanze kujaji staili yake ya uchezaji ilhali matokeo anayapata? Mimi sijui, labda nafikiri tunatofautiana kwenye kutafsiri mpira wa miguu. Mimi sijui watu wanautafsirije mpira, lakini kwa mimi jinsi ninavyotafsiri mpira wa miguu ni kwamba kama kocha anatimiza yale malengo ambayo amepewa, mpira mzuri ni upi? Yaani mpira mzuri ni kutimiza malengo, si ndivyo? Objective football. Kwa nini mimi naamini kwenye objective football? Naamini kwenye objective football kwa sababu ya hii kazi ya ualimu. Mwalimu umempa lengo alitimize. Kuanza kumpangia staili ya kucheza, kuanza kumpangia labda kikosi cha kucheza, mfumo wa kucheza, ina maana hapo tayari unamuingilia kimajukumu, si ndivyo? Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi labda sijui tunatofautiana kwenye kutafsiri mpira wa miguu kwa sababu pia tunatofautiana knowledge, si ndivyo? Lakini kwa upande wangu mimi ninavyoamini ni kama Juma alivyosema, naamini zaidi kwenye kama mtu anatimiza malengo yake. How? Sijui watu wanaotafsirije. Nikiangalia labda mimi ninavyotafsiri, hata nikiutafsiri labda mara nyingi wanasema namba ndio kitu ambacho kipo perfect. Zingine zote ni subjective. Yaani kitu ambacho ni objective ni namba. Yaani kitu ambacho ni real ni namba, si ndivyo? Vingine vyote ni maoni ya watu, subjective, si ndivyo? Nikichukua namba takwimu za msimu jana tu ambapo ndo msimu ambao Robertinho alichukua timu ikiwa katikati ya msimu. Zote zinampendelea yeye. Alimaliza ligi akiwa unbeaten, si ndivyo? Hajafungwa kwenye dabi ambayo ndo mechi yenye pressure kubwa. Kimataifa nafikiri ali overachieve matarajio ya watu wengi sana, kwa sababu alifika hatua ambazo watu hawakutarajia kama Simba ingefika kwa msimu jana, ukilinganisha na jinsi ilivyoanza msimu kuanzia kwenye masuala ya usajili, mara kocha anaondoka mwanzoni mwa msimu, namzungumzia Zoran Maki, labda wachezaji vile sajili kama za kina Dejan sijui kina nini. Kwa hiyo nafikiri ali overachieve kimataifa, kwenye ligi alimaliza unbeaten. Ukiangalia takwimu za mchezaji mmoja mmoja, mchezaji wake alikuwa top scorer, wachezaji wake watatu waliingia kwenye top list ya waliochangia mabao mengi kama alivyosema Juma. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna kitu kilikuwa pungufu. Timu yake ndio timu ambayo ilifunga mabao mengi kwenye ligi, timu ambayo iliruhusu mabao machache kwenye ligi kando ya Yanga. Kwa hiyo kwa msimu jana alifanikiwa. Msimu huu tunamtafsiri vipi? Kwa sababu ndio msimu ambao watu wameanza kupiga makelele, si ndivyo? Kwa msimu huu yupo nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kwa tofauti ya mabao na timu ambayo inaongoza. Tofauti ya mabao mawili tu, kwa maana kwamba timu ambayo imefunga mabao mengi ni Yanga. Ina mabao 11. Timu ambayo imefunga mabao inayofuatia ni Simba ambayo imefunga mabao mangapi?
9.
9, si ndivyo? Timu yake imefunga mabao, imeruhusu mabao mawili tu mwanzoni. Kwa hiyo kwangu mimi bado sijaona kama kuna walakini ambao unanipa labda utaniambia labda mimi huyu kocha bado, huyu kocha labda ana muda mfupi sana. Mimi sijafikia kutafsiri kihivyo. Timu wachezaji wake ukiangalia hata kwenye hizo ni takwimu za timu kwamba ndo timu ambayo imecheza, imepiga pasi nyingi zaidi kwa mujibu wa takwimu za Live Ball, imepiga pasi 1300, anayemfuatia ni Young Africans kapiga pasi 1100 na something, si ndivyo? Ukienda kwenye takwimu za mchezaji mmoja mmoja, hiyo ni kwa upande wa possession, kwa sababu watu wengi wanatafsiri mpira wa miguu kwa possess, si ndivyo?
Yeah.
Ndio timu ambayo imepossess zaidi hata kwenye mechi ambayo ndio imepigiwa kelele sana, ka possess mpira kwa asilimia 77, mechi dhidi ya Coastal Union. Haya, ukirudi tena kwenye takwimu za mchezaji mmoja mmoja, wachezaji wake zaidi ya wawili wana assist mbili mbili. Mchezaji wake Jean Baleke ana ndo top scorer wa ligi.
How nashindwa kukuelewa au nashindwa kuwaelewa hawa ambao wanasema kwamba anacheza mpira mbaya.
Okay.
Yes.
Basi sawa. Hayo ni maoni ya Sistinho na maoni ya Juma Shabani, lakini hebu tuachie maoni hapo chini. Kwako wewe mpira mzuri ni upi? Simba unavyoitazama sasa hivi unafurahishwa na namna ya mpira inayoicheza au bado haujaridhika na mafunzo ambayo yanatoa Robertinho kwenye kikosi chake?
Magoli mengi au chenga nyingi.
Ni muhimu points ziwepo au na pira biriani liendelee kutembea pale. Tuachie maoni hapo chini, lakini kuna kitu kingine pia ambacho kinaendelea kwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii which is sidhani kama ni kitu kizuri mimi kwa upande wangu nilivyokiona moja kwa moja. Ni kuhusiana na majeraha ambayo aliyapata Inonga Baka kwenye siku ya mchezo siku ile dhidi ya Coastal Union. Kwenye mchezo ule Inonga baada ya kupata ile majeraha kulikuwa kuna perception tofauti tofauti, watu wanazungumza, kila mtu alizungumza kwa namna yake yeye anavyoweza, lakini kuna baadhi naweza nikasema
Yaani in shortly, kwa upande wa mashabiki wa Simba wanadhani amechezewa kwa makusudi, na kwa upande wa mashabiki wa timu zingine ikiwemo watani wao Yanga wanadhani ana deserve kwa sababu na yeye alikuwa anacheza.
wanasema ana deserve kwa sababu anacheza rafu.
Sasa twende kwenye mjadala wako.
Sasa yani hii picture ambayo sasa hivi imetengenezwa kwamba kwa sababu huyu mtu aliwahi kuchezea rafu mtu fulani, basi na yeye akichezewa rafu anastahili. Yaani mtu akichezewa rafu kusiwe kuna namna ya watu ku raise hoja kwamba kwa nini rafu imechezwa, kwa sababu huyu alishawahi kucheza rafu sehemu fulani, kwa hiyo tumwache tu aendelee kuchezewa rafu, kama ni kuvunjwa avunjwe.
Mimi unajua hii picha inaturudisha msimu uliopita, si ndio? Kwenye mechi ya Simba dhidi ya Yanga, mechi ambayo nadhani Henock Inonga alienda kwenda kumchezea rafu Salum Abubakar Sure Boy. Of course ilikuwa ni rafu mbaya sana ambayo haikuwa na reaction yoyote ya kadi nyekundu, si ndio? Kitu ambacho uongozi wa Young Africans wenyewe walinyamaza wakiamini kwamba ni ajali kazini. Kwa hiyo hakukutokea aina yoyote ya mtu ambaye aliongea kwamba hii ilikuwa ni rafu ya makusudi zaidi. Lakini ukiangalia katika upande wa huu msimu kwenye mechi moja, yani kwenye wiki moja, kwenye mechi mbili tofauti, pia nako yametokea matukio mawili tofauti, kitu ambacho Simba wameenda mbali zaidi. Nadhani kuna muda pia hata viongozi wanapaswa kuwa smart, kwa sababu hizi kelele zote zinatokana na viongozi kushindwa kuwa smart zaidi. Na nadhani pia hata kwa upande wa Simba, especially kwenye ile bodi ya wakurugenzi, kuna namna inabidi waweze kukaa na viongozi wa chini kuweza kuongea nao kitu gani ambacho kiongozi unaweza ukaja nacho kisiwe kina athari kwa upande wa mashabiki zaidi. Msimu uliopita tuliweza kumshuhudia Bwana Murtaza Mangungu akiweza kuilalamikia ligi akisema ligi mbovu, hakuna fair kwa upande wao, na alienda mbali zaidi akasema kuna uwezekano wao wakaenda kwenda kuomba wakashiriki ligi ya Zambia na wasishiriki ligi ya Tanzania, kitu ambacho kwa kiongozi na ukiwa kama mwenyekiti wa klabu nadhani haikuwa sahihi. Lakini baada hata ya mechi ya Coastal Union dhidi ya Simba ameibuka na hiyo kauli akisema kwamba kwa hichi kilichotokea kwa upande wa Henock Inonga, anaamini kuna wachezaji ambao wanalipwa na baadhi ya timu kwa ajili ya kuwaumiza wachezaji wao, kitu ambacho sioni kama ni sahihi kwa upande wa kiongozi, especially kama mwenyekiti wa klabu, kwa sababu Simba wana wenyekiti wawili, kuna mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na mwenyekiti wa klabu, lakini mwenyekiti wa klabu ndo mwenyekiti ambaye mwenye power zaidi kuliko mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, kwa sababu
Wachezaji wao wa bodi.
Yaani ipo hivi kwenye structure ya uongozi wa Simba, utaendelea na mchango.
yeah.
Kwenye structure ya uongozi wa Simba inaongozwa kwanza na bodi ya wakurugenzi.
Yeah.
Kwenye hiyo bodi ya wakurugenzi inaongozwa na mwenyekiti wa bodi. Kwenye ukimtoa huo mwenyekiti wa bodi ambaye ndo anasimamia bodi, bodi na matawi mawili.
Try again.
Kuna yes, huyo ni try again. Tawi la kwanza ni tawi la watu kutoka upande wa wadhamini ambao ni upande wa Mo Dewji.
Yeah.
Then kuna upande wa mashabiki. Huu upande wa mashabiki ndo una Murtaza Mangungu ambaye ni mwenyekiti wa wanachama wa Simba.
Mangungu.
Then na wajumbe wake wengine. Huku kwa Mo Dewji kuna watu wake ambao yeye ndo aliwategemea.
Try again.
Not try again ni center.
Ah, okay.
Yes.
Try again yupo center pale.
Then ukitoka kwenye hiyo bodi chini yao ndo sasa bodi ikishaamua kitu gani kifanyike, anaisimamia ndo Chief Executive Officer. Sasa Murtaza Mangungu ni mdogo wa Salim Abdalla Try Again. Yaani Murtaza Mangungu ni yupo kwenye mmoja wa wajumbe wa bodi ambayo inaongozwa na nani? Na Try Again.
Na Try Again.
Endelea na mchango.
Na huyu ndo mtu pekee ambaye anayefikia direct mashabiki, si ndio?
Yes.
Kitu ambacho yeye anaweza akaongea jambo lolote likazua zaidi nini? Taharuki. Lakini nadhani hata pia kwa upande wa TFF wakae pia waanze kukemea baadhi ya hizi kauli. Mimi nadhani mashabiki wa Yanga kuanza kuibuka na hizi kauli baada ya Murtaza Mangungu kuweza kuzungumza kwamba kuna namna ambayo wanaiona kwa upande wa wachezaji wao wanafanyiwa rafu na upande wa timu pinzani, akiamini kwamba hao timu pinzani wanalipwa kwa ajili ya kwenda kuwaumiza wachezaji wao, kitu ambacho binafsi sikiamini kama ni kweli, kwa sababu hata ukiangalia Hija mwenyewe baada ya mechi alikiri kwamba ilikuwa ni bahati mbaya, ni tukio ambalo lilikuwa la ghafla, na yeye mwenyewe alikuwa anaamini kwamba kuweka kwake mguu alikuwa hana mahesabu kwamba Inonga kwa muda ule anaweza akafanyaje akawa sehemu ile. Kwa hiyo baada ya ile tukio nadhani ndio limeenda zaidi kwenda kuibua matatizo mengi, na mashabiki wa Yanga mwanzo, of course, kila mmoja ukipitia kwenye posti zao, kila mmoja alimtakia, kwa sababu mpira mwisho wa siku sio uadui. Tukitoka baada ya dakika 90 kuna maisha ambayo inabidi tufanyaje tuweze kuishi nayo. Hawa kina Henock Inonga tunakutana nao mitaani, hakuna ugomvi wote wala hujawahi kusikia kwamba kuna mchezaji kapondwa mawe. Lakini baada ya ile kauli ya mwenyekiti wa klabu nadhani ilienda zaidi kwenda kila mmoja kwenda kutoa kinyongo sasa kwamba kuona kwamba mchezaji kaumia, baadaye adili na wachezaji wa Coast, yeye anachokiamini kwamba kuna watu wanawalipa wachezaji kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kwenda kuwaumiza.
Kuibua sasa. Okay.
Lakini ukiangalia idongo moja kwa moja linaenda kwa upande wa wapinzani wao, kwa sababu Coast jezi wanavalishwa na GSM, si ndio? Wanadhaminiwa pia na baadhi ya kampuni ambazo ukiangalia baadhi ya matangazo ambayo yapo kwenye jezi ya Yanga na kwenye upande wa jezi ya Coast pia yapo mule mule. Lakini ukienda mbali, watu wanaamini pia Coast ni sehemu ya upande wa ubavu wa klabu ya Simba. Kwa hiyo haikuwa imekaa sawa sana kwa kama mwenyekiti kuja na kauli kama hiyo.
Okay.
Mimi kwa upande wangu nafikiri sidhani kama ni masuala ambayo yanatakiwa kuwa entertained. Kauli mbiu ya FIFA yenyewe nasema play
Fair.
safe, be safe, play fair, si ndivyo?
Mm.
Kwa maana ya mpira wa kiungwana, fair play. Hata TFF pia wanatumia kauli mbiu kama hiyo. Kwa nini wanatumia kauli mbiu kama hiyo? Kwa sababu ya afya za wale wachezaji, na ile kauli haitakiwi kuishia kwa wachezaji tu au kwa wao kuchezeana kiungwana, hata kwa mashabiki kutakiana uungwana. Mchezaji wa timu pinzani akiumia mnafanya uungwana. Kwa hiyo kama nitamsikia mshabiki wa upande huu anafurahia mchezaji wa upande huu kuumia, nitaona ni jambo la ajabu.
Yeah.
Sasa nitaona ajabu zaidi kama nitaona kwa upande wa viongozi.
Yeah.
Nafikiri ni tuendelee tu kuishi kwenye kucheza mpira wa kiungwana, kwa maana kwamba be safe, play fair.
Play fair. Okay, Mwanaspoti leo hii umeandika mitambo ya fedha. Mitambo ya fedha wamo Chama, Maxi, Simba, Azam FC wala hazichekani. Hapo amesema kiasi cha fedha ambazo Azam FC imekamuliwa kwa msimu huu pekee ni shilingi milioni 170. Mbona ndogo sana? Milioni 170 tu nadhani kiasi cha fedha ambayo itakuwa ni usajili.
Kwenye usajili.
Itakuwa ni usajili.
Kwa wachezaji wote
Tutanunua gazeti tusome, kwa sababu kama ni usajili nafikiri wamezidi zaidi ya hapo, kwa sababu
Ah.
imezidi zaidi ya hiyo
wachezaji wengi wamewatoa Afrika Magharibi. Faisali tu mwenyewe kala zaidi ya 120, si ndivyo?
200.
200.
Sheikh Sidibe kutoka Senegal.
Naona sasa
Nafikiri tukinunua hiyo Mwanaspoti.
utapata taarifa zaidi, lakini umeandika ajali ya Malone Simba iko hivi. Okay. Mabosi waanika kila kitu. Hapo kuna dots hapa ambazo zimewekwa na nataka nizisome hapa ili tuweze kuconnect tujue nini ambacho kilitokea. Dot ya kwanza inasema uwanja wa ndege. Beki huyo alienda kuwapokea wageni wake ili kwenda nao nyumbani kwake Mbezi Beach, Dar es Salaam. Sawa? Picha ya pili wakatuonyesha boda boda. Wamesema chanzo cha ajali ilitokana na dereva wa pikipiki aliyetaka kuovertake gari la Malone. Mpo. Picha ya tatu wametuonyesha eneo la ajali. Maeneo ya Mikocheni ndipo palipotokea ajali hiyo muda wa alfajiri ya kuamkia jana. Na picha ya nne ni mtaroni. Malone alilipeleka gari mtaroni ili kumkwepa dereva wa bodaboda akiwa na watu wanne garini. Na picha ya tano, mwonekano wa gari la Malone likiwa limehifadhiwa kituo cha polisi cha Oyster Bay. Kodi tumewekewa hapo.
Nafikiri
Stori zingine zote ambazo zinaendelea kwa mtandaoni, sijui starehe, sijui alienda club, sijui wapi.
Kwamba alikuwa juu ya meza.
alipanda Tabata, akapanda juu ya meza.
Jamani watu nyinyi.
Nafikiri taarifa ya Simba ilikuwa wazi, ilielezea tukio zima, kwa maana kwamba ilianzia wapi, kama ambavyo Mwanaspoti wameanzisha hapo kwenye hizo dots ulizozitaja, ajali ikatokea wapi, sababu ya ajali, tukio baada ya ajali.
Yeah.
Nafikiri kila kitu kipo wazi, majeruhi na mambo mengine yote.
Yeah.
Simba walitoa.
Tuache kutengeneza Juma.
Naam.
Tuache kutengeneza story.
Unajua bloggers wanauza sana.
Sure. Alafu ujue
Yaani wewe kitu chochote Tanzania ni fursa.
Yani ni fursa.
Ajali ya mtu ni fursa.
fursa. Unajua
Champion leo hii wameandika kocha Meraki anasema Yanga inaogopwa Afrika. Msisahau Septemba 30 ndio mechi hii ya marudiano inatarajiwa kuchezwa majira ya saa 1 usiku pale.
na kocha akasema wakifunga goli moja tu shughuli ya Yanga imeisha.
Wafunge.
Kwamba wanafanyaje?
Yaani ikitokea wakatangulia wakafunga goli moja, Yanga shughuli yake imeshaisha.
Shughuli imeisha kwamba itafuata mvua.
Inafuata mvua ya mawe.
Sawa. Simba kuwafungia busta wa Zambia, Simba kuwafungia busta wa Zambia. Lakini wameandika pia baada ya ajali Shimalon mambo fresh tu. Lakini striker la mabao kuwakosa Waarabu. Hivi ndivyo ambavyo imeandikwa hivi kwenye gazeti la Champion, na tutamatishia kwenye gia yetu ya kwanza ile hii. Moja kwa moja tunaenda kuangalia iliyojiri kwenye gia nambari 2.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Yes, tunaipull gia nambari 2 tukiangazia ambayo yanaendelea kujiri kimataifa, ambapo kwa siku ya jana kulikuwa kuna mechi mbalimbali ambazo zimechezwa EPL, lakini Hispania pia zimechezwa. Jana kulikuwa kuna Madrid derby, Atletico Madrid na Real Madrid jana wameingia dimbani na likatokea la kutokea. Atletico kamchapa 3-1. Can you imagine?
What a match. Ilikuwa ni dabi ambayo nafikiri El Cholo, Diego Simeone alimaliza mechi mapema. Kuna mtu nilikuwa nabishana naye kwenye moja kati ya magrupu, nikamwambia hii mechi imeisha kwa sababu ya structures ambazo niliziona. Yaani ukiangalia tu mifumo ambayo timu zimeingia nazo, ukiona kwenye dakika 25 za kwanza timu moja imeimeza kimfumo nyingine, unaona kabisa hii mechi imeisha. Madrid wao wana ile Diamond 4-4-2 yao ambayo msimu huu wameanza nayo, kwa maana ili kufaidika na wale viungo wengi ambao wanao na kutumia washambuliaji wawili. El Cholo yeye ana mfumo wake wa back five. Kwa hiyo kwa jinsi jana Madrid walivyokuwa wanacheza, walikuwa wanacheza wakiwa na mpira. Alaba pamoja na Rudiger wanabaki nyuma, mbele yao wanakuwa na mstari wa watu watatu, kwa maana kwamba wale mabeki wao pembeni wana overlap mpaka usawa wa washambuliaji, kwa maana usawa wa Modric, Bellingham pamoja na Rodrigo. Kwa maana hapo nazungumzia Lucas Vazquez pamoja na Garcia. Then Fede Valverde pamoja na Toni Kroos pamoja na Camavinga wanakuwa mstari mbele ya mabeki, nyuma wanatengeneza rest defense ya watu wawili kwa watatu, yani 2+3. Hiyo style ni kama ilimezwa kiuzuiaji na ile back five ya El Cholo, kwa maana kwamba Garcia pamoja na Lucas Vazquez wakioverlap wanakuwa tayari wamekuwa under marking ya watu wa Atletico Madrid. Then Madrid kwenye uchezeshaji pale katikati pia walikuwa wachezi. Kwa hiyo back five ya Madrid ilimeza watu wa pembeni, ilizuia njia zote za pembeni pamoja na za katikati za Real Madrid. Madrid wakashindwa kutengeneza nafasi na kuweza kuscore. Lakini wao wakawa na reaction nzuri kwa Madrid, kwa maana kwamba mfumo wa back five ukiwa unashambulia unategemea zaidi wale watu wako wa pembeni. Kwa hiyo walikuwa wanategemea zaidi wale wing backs wao, upande wa kushoto Lino na upande wa kulia Molina. Wale walikuwa wanafanya zile overlap runnings nyingi sana, wanashirikiana na Llorente pamoja na Saul Niguez kwenye njia za pembeni, wanatengeneza zile combination. Magoli yote mawili yametokana na style hiyo, crosses zinapigwa, mastriker wale wawili Morata pamoja na Griezmann wanazifunga. Lakini Koke pia alikuwa anawapa bima wale mabeki wake watatu. Madrid wanaposhambulia mipira yote ya juu wanashinda, wanaanzisha transitions. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nafikiri mechi iliishia pale na mastriker wa Atletico Madrid walicheza vizuri kwa sababu muda mwingi walikuwa wanafanya zile timing za kuruka kabla mabeki wa Madrid hawajazicheza.
Okay.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nafikiri Diego Simeone alimaliza mechi.
Okay, lakini kwa kupoteza pointi huko kwa Real Madrid jana haijawafanya kushuka kwenye msimamo.
No.
Mpaka sasa hivi wako nafasi ya tatu wakiwa na alama zao 15. Wa kwanza ni Barcelona.
Kwa tofauti ya mabao
Kwa tofauti ya mabao Real Madrid ana matano. Ni points ndo amemzidi.
Tofauti ya points, yes.
Kwa sababu baba nani Barcelona ana alama 16, Real Madrid yuko na alama 15.
Tofauti ya pointi moja.
Kwa hiyo Girona ni nafasi ya pili naye akiwa na alama 16 pia, ila yeye ni tofauti ya mabao dhidi ya Barcelona. Atletico Madrid huyo yeye ambaye amemchapa Real Madrid 3 jana, ilikuwa ni yeye yuko nafasi ya 5
Ye hana hali nzuri. Yes, hana hali nzuri kama wao wengine.
akiwa na points 10.
Kila mtu ashapoteza mechi kwenye hiyo ligi.
Yeah. Okay. EPL pia jana ilikuwa ni siku nyingine.
London Derby.
Bwana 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 bwana. Lakini kikubwa Chelsea jana wamepoteza mchezo. I'm so happy about that. Aston Villa alifanya shughuli nzuri wakaondoka kwa goli 1-0 dhidi ya kikosi cha Chelsea. Lakini London Derby jana tumecheza na kijana wangu Mkorea ameendelea kufanya kazi nzuri, Heung-min Son. Pale
Heung-min Son Chita.
Kwa nini wasichana mnapenda sana Wakorea?
Tulia wewe.
Chambua mpira.
Sony nadhani amezidi kuwa ni kipenzi cha watu wengi sana kwa upande wa mashabiki wa Tottenham Hotspur. Kuna siku nishawahi kumsikiza Mauricio Pochettino, alikuwa akimwongelea Sony namna gani, yani na aina ya wachezaji gani ambao yeye mwenyewe anahusudu katika upande wa kikosi chake. Anakuambia Sony si mchezaji, yani sio mchezaji tu kwenye upande wa kikosi cha Tottenham Hotspur, bali ni mshabiki pia wa Tottenham Hotspur. Nadhani hata katika upande wa hili dirisha la usajili kulikuwa kuna ofa nyingi sana kutoka Uarabuni, lakini alitoa kauli moja tu kwamba hayuko tayari kwenda Uarabuni, bado atazidi zaidi kupambana kwenye soko la kiushindani zaidi. Nadhani malengo yake ni kucheza ligi ya Uingereza, lakini pia na UEFA Champions League. Kila hatua unaambiwa huwa ina mafanikio yake, na watu wengi walikuwa wanaamini kuondoka kwa Harry Kane inawezekana ikawa pengo kubwa sana kwa upande wa Tottenham Hotspur, kitu ambacho Sony of course msimu uliopita hakuwa na msimu bora kama alivyoanza kwa sasa hivi mpaka sasa. Amekuwa ni aina ya wachezaji ambao muhimu kwenye upande wa timu ya Tottenham Hotspur, na amekuwa pia ndo kapteni wa timu kwa siku za hivi karibuni. Lakini ukiangalia mechi ya jana nadhani pia iliamuliwa zaidi na mbinu. Unajua sasa hivi inawezekana tusione zaidi vipaji halisia kwa upande wa wachezaji, ila tukawa tunaangalia timu gani ambayo yenye mbinu bora na ikashinda mechi zaidi, kitu ambacho mashabiki wa Simba wanapaswa pia kuanza kuzitazamia timu za barani Ulaya namna gani zinavyocheza kwa ajili ya kwenda kutafuta matokeo. Mechi ilikuwa na utofauti sehemu mbili tu. Spurs wakiwa na mpira walikuwa na kasi kubwa sana, lakini walikuwa na utulivu mkubwa sana wa kutulia na mpira pamoja na kujua namna gani wanaweza wakaukokota kwenye njia zaidi kuhakikisha wanafungua Arsenal. Arsenal walikuwa wana tabia moja, wakishika mpira unaona timu nzima inachangamka, wana kasi kuanzia kwenye eneo lao la nyuma mpaka kwenye eneo la mbele. Kwa hiyo Spurs walikuwa wakiwapoza Arsenal kupitia viungo wao wawili. Nadhani Sarri pamoja na Busu walifanya kazi kubwa, Bissouma walifanya kazi kubwa sana kwenye eneo la midfield, bila kumsahau pia James Maddison ambaye alikuwa akiwadarisisha viungo wa Arsenal kwamba namna gani mnatakiwa kuweza kucheza kwenye mechi kubwa ambazo zenye pressure kama hizi.
Bissouma.
Lakini watu wengi pia walikuwa wanaamini kwamba mechi ya jana Spurs alikuwa na advantage kubwa sana ya kufa kutokana na rekodi ya misimu miwili ya hivi karibuni. Spurs hajaweza kushinda dhidi ya Arsenal, lakini kwa jana nadhani Arteta mwenyewe hajaamini kile ambacho kilichotokea kwenye dakika 90 ambazo zilizotokea kwenye mechi ya jana.
Sawa, tuangalie pia ambayo ameandikwa kwenye magazeti. Gazeti la Champion imeandika Kane aweka rekodi Ujerumani, lakini Lingard ameanza kujitafuta Saudia. Dele Alli kupewa nafasi nyingine Everton. Hilo ni gazeti la Champion. Lakini gazeti la Mwanaspoti limeandika Chelsea, Arsenal, Spurs mambo safi kwa Tony. Na hivi ndivyo ambavyo sisi tunamaliza Sports Gear leo hii.
Ivan Toney, mambo ya PM beti huyo. Huyo jamaa alikuwa na beti timu yake anayochezea Brentford anaiua.
Anaiua.
Hiyo ni sio kwamba mimi nimetunga, ni kwa mujibu wa uchunguzi ambao ulifanywa na Premier League wakati wanamchunguza. Yaani kwenye mikeka alobeti alikuwa anaiua sana Brentford.
Anaiua timu yake.
Sasa imagine mikeka hiyo, sijui kampuni ya kubeti, lakini mimi nahisi alikuwa anacheza na Playmaster Bet.
Huyu ni Morrison. Basi sawa bwana, sisi tumemaliza hivi leo hii. Endelea na wewe kuokota vitita vyako vya pesa vya kutosha kupitia PMBet, ambapo kwenye ile michezo ya kasino pia kuna ile promotion inayoendelea Rewin, ambapo magari yanaendelea kutoka Nissan Dualis, lakini vile Toyota IST, bila kusahau simu zinatoka kila siku itwapo leo saa 4. Kila siku saa 4 asubuhi ndipo mshindi anatangazwa ni nani aliyeshinda na ni nini ambacho ameshinda kupitia promotion ya Royal Win. Kwa hiyo wewe endelea kucheza michezo ya kasino kwa tiketi shilingi 500 kwa spini moja na kufanya wewe uweze kushinda zawadi hizo. Mimi naitwa Justa Julius, Instagram napatikana kwa I am Justa Julius.
Sistinho.
Juma_Shaban95.
Okay, PM pia unatupata kwa PMTV TZ kwenye mitandao yetu ya kijamii. Mpaka hapo kesho tena, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutaonana. Chao.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.